Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد انه قد ادى الامانه وبلغ الرسالة ونصح الامة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يضل عنها الا هالك. اللهم صل وسلم عليه وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه الأماجد إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumshukuru Alhaqu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mwalimu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuna kila haja ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa taufiki yake ndiyo ameweza kutupa nafasi ya kuweza kukutana na kujumuika ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu, tena katika siku tukufu ambayo ni yaumul Jumaa. Siku hii ni sayyidul ayyam, ni bwana wa siku zote saba. Ikhwatal imani wal Islam, mukhtasar ama maudhui ya khutuba yetu hasa anwani yake ni kama ifuatavyo: Majalisul ghaflati an dhikrillahi min idaati al-umri. Majalisul ghaflati an dhikrillahi min idaati al-umri. Ikhwatal imani wal Islam, naombeni muweze kuniazima usikizi wenu, na mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakayoyasema kwanza yaninufaishe mimi, kwa sababu ni kheri naitenda ikanisaidie kesho akhera, na pia vile vile nitakayoyasema yawanufaisheni ninyi, kwa sababu mwasikiliza kheri mkiwa ndani ya nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majalisul ghaflati an dhikrillah min idaati al-umri, vikao vya kughafilika kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa kupoteza umri. Vikao vya kughafilika kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika kupoteza umri. Ikhwatal imani wal Islam, mwanadamu kamil, Muislamu aliyetimamu, daima huwa anajikita sana kwenye Kushughulikia siku yake inaishiliza vipi, siku yake inaanza vipi. Masaa 24 yote anayajengea mkakati maalumu. Mkakati huo unapelekea aweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio muumini aliye kamili. Lakini leo hii umma wa Kiislamu umegubikwa, umezongwa, umeandamwa na janga baya na tatizo ambalo maal asafi shadidi limewabeba mpaka watu wenye nembo za dini kujaribu kukaa kwenye vikao ambavyo vikao vile ukivitizama havina maslahi na wao duniani, akhera ni masikitiko. Aina tadhhabun, ni wapi mnakwenda ndugu zangu watukufu wa Kiislamu? Leo hii vimekuwa vikao vya kutazama mpira, vya kutazama mpira ndiyo bora sana kwa Waislamu kuliko vikao vya kuketi chini kuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ipo tabia moja, tabia hiyo inapelekea baadhi ya Waislamu kuweza kughurika wakiwa kwenye batili zao kwa hoja hii. Na hasa hapa tuweni makini sana tunaoisoma dini na tunaoisimamia dini, mashekhe, wanawachuoni wa dini na wanafunzi tunaoisoma ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii imekuwa mtu akifanya ovu, lile ovu lake analistadili, analichukulia dalili, mbona hata shekhe fulani anafanya. Mathalan, ukikataza jamani, mpira usitazamwe, watu wanapoteza umri. Mtu anakutolea hoja maskani, anakuambia mbona shekhe fulani ni mshabiki wa Simba, mbona shekhe fulani ni mshabiki wa Yanga. Sasa hii si hoja, sio hoja ya kuweza kuruhusiwa wewe kuupoteza umri wako kwenye jambo ambalo halina maslahi na wewe duniani wala akhera. Ikhwatal imani wal Islam, ni nini tutamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema haitaondoka miguu miwili ya mja siku ya Kiyama mpaka auliziwe mambo manne katika yaumul qiyama. Miongoni mwa maswali ambayo tujiandae yanatusubiri tuweze kuyatafutia majawabu yake ni maswali haya manne. Ikhwatal imani wal Islam, cha kusikitisha zaidi ni kwamba umma wa Kiislamu bado upo kwenye giza totoro, hauelewi thamani ya wakati wao, hawaelewi kwamba duniani wamekuja ili kuitafuta akhera, na ili uipate akhera lazima uwe kwanza ni hodari wa kulinda nyakati zako. Hakuna yeyote aliyefaulu katika as-salafu salih waliotangulia wala khalaf waliokuwepo hivi sasa wanaochuoni wote, tukisoma tarehe zao, historia zao, unaona ni mabwana ambao walikuwa hawana mchezo katika kulinda nyakati, mpaka ilifikia mahala wanachagua aina za vyakula katika kula. Mtu yupo razi ale chakula ambacho anakimeng'enya kwa wepesi. Lengo ni nini? Anahesabu pia kule kula kunampotezea muda. Tazama watu walipofika mbali.
Sasa katika hayo maswali manne Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo atakwenda kutuuliza kesho akhera ni kuhusiana na umri. Umri tumeumaliza kwenye jambo gani? Allah alikuruzuku miaka 60, miaka 40, miaka 50. Je, ndani ya miaka hii uliweza kuunufaisha vipi Uislamu? Uliwezaje kuishi ndani ya toa za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Majibu yatakayokuwepo ni ya kuhuzunisha, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man nuqisha fil hisabi udhiba, man nuqisha fil hisabi udhiba, mtu atakayepekuliwa pekuliwa katika kuhesabiwa huyo lazima ataadhibiwa tu, hapana vingine. Ikawekwa miaka 60, ukaanziwa siku yako tangu ulipobaligh, siku uliimaliza vipi? Siku ina masaa, siku ina dakika, siku ina sekunde. Hapa hakuna atakayechomoa, kwa sababu ukitafutwa utakutwa wewe. Na ndio hali za Waislamu ziko nyingi leo hii. Ndani ya msikiti ulikaa dakika 7 10 ndani ya kipindi kimoja. Tena wengine mpaka tunakimbia adhkar, zile dhikiri baada ya swala tunakimbia. Tuna mambo mengi sana. Ukichunguzwa dakika 10 hazizidi hapo, na ni makadirio ya juu, ila kuna wengine swala zao wallahi dakika 4 nyingi 3, huyo akashatoka. Ukawekwa wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaangaliwa dakika 90 ulikuwa unashangilia mpira. Nimelisema hili nina makusudio maalum. Nyakati zinapotea kwenye mambo mengi sana, lakini leo hii Waislamu jambo la mpira limekuwa ni robo tatu katika mambo ambayo yanawapotezea nyakati zao na umri wao. Kama sikosei, sio jana juzi kulikuwa kuna mechi, wenyewe wanaijua ni mechi gani, lakini tukiulizana humu ndani, wallahi inasikitisha. Unaweza ukakuta robo tatu nzima ya Waislamu waliohudhuria ndani ya jamaa hapa ni washabiki wa mpira. Kwenye mipira kuna mengi, kwenye mipira kuna mengi. Achilia mbali baadhi ya hao shuyukh wanaojaribu kulipamba pamba hili jambo lionekane linafaa kweli, tulipambeni, lakini kwa Allah tukumbuke ya kwamba kuna mambo mengine hayahitaji hata kutumia elimu nyingi wala akili nyingi. Wewe ukawekwa mbele ya Allah dakika 90 unashangilia mpira, dakika 5 unakimbia msikitini, utasalimika hapa? Umeletwa wewe hapa duniani kuja kuiandaa akhera, si dunia. Mpira ni lahau, ni puo, hauna maslahi yoyote katika duniani wala akhera. Vilabu vinatangaza kamari na sisi tunaunga mkono, tunanunua jezi. Tena maal asafi zauzwa ghali, katisheti tu 45,000, 50,000, mtu ikitoka tu anayo. Lakini shekhe waambiwa kuna jambo la Allah, kikapu kinapita msikitini, shekhe anachagua huko ndani, anatoa shilingi 500. Sasa huyu mtu akiwekwa kwenye mizani ya uadilifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu anasalimika? Hii ni mifano hai, na ndiyo maana kariri kusema kuna mambo hayataki elimu nyingi wala akili nyingi, wewe mwenyewe unajipima. Ikhwatal imani wal Islam, tushughulikieni mambo ambayo kesho akhera yatakuwa na maslahi na sisi. Tuacheni kushughulikia mambo ambayo kesho akhera yatatupa majuto. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Toka hapa tena, Hautetee mpira, na hii hadithi nakupa. Hawi muumini kamili mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake ya nafsi ni kufuata yale ambayo nimekuja nayo. Mtume hakuja na mpira, Mtume kaja na adhkar, kufundisha watu waishi vipi na wasiokuwa Waislamu, Waislamu waamiliane vipi na Waislamu wenzao, wasaidiane vipi, wapendane vipi, waungane vipi ili Uislamu uweze kupata kuwa, uweze kwenda mbele. Lakini wallahi mtu leo hii imefikia mahala chozi la mtoka kwa sababu timu fulani imefungwa. Sasa huyu kwenye moyo wake kuna nini? Tayari unaona kuna mapenzi ya mpira yamejaa, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yametolewa. Yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo lazima tuyajaze kwenye mioyo yetu. Tuweni na hamu na hamasa ya kufuata yote kiukamilifu. Uislamu haukatai mazoezi na unahimiza sana mazoezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu alqawiyyu khairun wa afdal inda Allahi min almu'mini aldha'if wa fi kullin khair. Muumini mwenye nguvu, na nguvu zinasababishwa na mengi. Miongoni mwa mambo yanayopelekea mtu aweze kuwa na nguvu ni mazoezi. Huyu muumini huyu ni mbora mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko muumini mnyonge, muumini dhaifu. Lakini napana kwa kila mmoja kheri, wote wana kheri. Sasa je, mazoezi tunayo yataka kuyafanya ili yatupe nguvu yana kanuni na misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja akaeleza mazoezi mbalimbali, alimu auladakum sibahata warimaya, watu wafundishwe shabaha, watu wafundishwe kuogelea. Haya ni mazoezi pia, swimming, kuogelea, kulenga shabaha ni mazoezi haya. Kukimbia riadha kupo. Lakini haya si tunaendea vipi haya mambo? Hapo nyuma tu kulikuwa kuna kombe la dunia. Wallahi ni mtihani. Tusipozinduka kwenye usingizi huu tuliolala Waislamu, kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na majuto makubwa mno. Wala sikughuri shekhe yoyote kwa kumuona kwamba yeye anafagilia jambo fulani na wewe ukaghurika nalo. Na hapa kuna nasaha muhimu mno kwa wasomi wa dini ya Kiislamu. Yupo imamu mmoja ni mkubwa sana katika aima tuliokuwa nao sasa hivi wa kitasawuf, Al-Imamu An-Nabulusi. Imamu huyu ni mwanafunzi wa Ash-Sheikh Al-A'zam Al-Akbar Ash-Sha'rawi, ni katika kibari ulama katika chuo kikuu cha Azhar, ni marhum sasa hivi. Huyu Al-Imamu An-Nabulusi anasema alimkabili siku moja shekhe wake Sheikh Ash-Sha'rawi, akamuuliza swali hili: ni jambo gani ambalo mlinganiaji wa dini ya Kiislamu, msomi wa dini ya Kiislamu akishikamana nalo, muumini wa dini ya Kiislamu akishikamana nalo atakuwa na athari kubwa kwenye umma wake? Sheikh Sharawi alizungumza na huyu shekhe Al-Imamu An-Nabulusi kwa muda wa masaa mawili au matatu, lakini imamu mkubwa An-Nabulusi akasema, nimedhibiti maneno yake katika moja au jumla, na mimi nawapa jumla moja tu inatutosha kwa muktadha al-hali. Akasema lazima anayezungumza masala ya kielimu, masala ya kiulinganiaji, huyo mtu kwanza lazima ayaishi anayoyasema, ndiyo dawa yake itakuwa ina nguvu na athar na baraka kwa umma. Lakini leo hii sisi tuko tofauti sana, tunapiga makelele kwenye mimbari, lakini tunawapigia makelele yanaingilia huku yanatokea huku. Watu wanasema sana, lakini je, wasemaji wanayaishi wanaoyasema?
Ukikataza zinaa, wewe kuwa na pamoja kuacha zinaa. Ukikataza jambo la mpira, wewe kuwa na pamoja kuacha jambo la mpira. Na si hoja, narudia tena, na si hoja kusema mbona shekhe fulani anafanya. Shekhe ni mbali, Uislamu ni mbali. Haiwezekani mtu mmoja akiharibu dini ndo dini yote ionekane mbaya, haifai. Hapana. Dini ya Kiislamu ina misingi. Dini ya Kiislamu ina sheria. Dini ya Kiislamu imekuja si kama kusomewa kama Biblia. Hapana. Kwa kuwa ima wamefanya kazi, kuna buhuthi za kielimu mbalimbali, watu wameshughulikia elimu shekhe. Wao ukiona wajua hivi, kuna mwingine ajua vile. Watu wapoteza nyumri zao kushughulikia elimu. Ikhwatal imani wal Islam. Mwisho, baada ya kutoa tahadhari hiyo, tuepukeni sana vikao vya namna hiyo, vinaleta magomvi. Humo humo kuna kumshirikiana na sheitani katika kazi yake, kamari. Humo humo kuna kupoteza mali kwa njia isiyofaa. Ikhwatal imani wal Islam, kwa kumsaidia mtu anayependa mpira, anisikilize kwa makini, atanikumbuka. Mtu ambaye kwenye moyo wake kajaza mapenzi ya mpira, nampa tiba hii hapa. Uislamu ni dini nyepesi sana. Usijaze mapenzi kwenye moyo wako kwa kitu ambacho hakitakuwa na maslahi na wewe duniani wala akhera. Tizama mpira kama entertainment, furaha tu, kiburudisho. Lakini hebu zingatia yafuatayo. Je, zile dakika 90 unazotizama, na kuna za nyongeza pia, uliwahi hata siku moja kukaa chini kutafakari kwamba ngoja niwe na tasbihi pembeni? Jicho liko kule, akili ipo kwenye subha chini, unasikia go, subhanallah. Wewe ni wa akhera kidogo, unaweza kupooza makali hata kwa Allah. Una balance mambo kwenye moyo wako, sikumejaa mapenzi ya mpira, na mzungumzaji akisema wewe wamchukia, hii ni dini, haiendi kwa mapenzi ya mtu. Uislamu una misingi yake. Sasa kama wewe ni mpenzi, kaa chini, tazama kwa kukusaidia na kutibu taratibu, na kupa ilaji, tiba, dawa. Tazama isikushughulisha, alikuwa na tasbihi yako pembeni. Baada ya kikao kile leta istighfari, na hata ikiwezekana angalia ndani kwako na kuahidi. Ukilazimiana na hii hali, mwisho utaelewa kwamba mbona dhikiri ya Allah haitaki niwe katika hali ambayo ni ya ghafla, kughafilika. Kwa hiyo achana mambo ya mpira, unayaacha, unakuja kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vikao kama hivyo si vizuri, madhara yake ni makubwa. Na mbele yetu biidhnillahi taala, kuanzia leo tuna ugeni mkubwa ambao ni ugeni wa shekhe wetu, mudiri wetu Sheikh Samir Ibn Sadiq. Sasa ikiwa tupo radhi kumaliza dakika 90 katika mambo ya laghwi, je, tutaridhia kuliachia hili jambo lipite la kiakhera hivi hivi? Nimetoa mfano humu, nahisi kuna michango mbalimbali inaendelea, lakini kweli umeshindwa kutasadaka hata shilingi 10,000, lakini jezi shilingi 45,000 50,000 unainunua. La yuqalu. Kwa mtu mwenye msimamo wa akhera hili jambo aliingia akilini, haliingia akilini kabisa. Kama tumeweza kupoteza dakika 90 kwenye mechi ya jana, sijui juzi, tuweni radhi kupoteza hata siku zetu tatu zote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal imani wal Islam, mtu anayekimbia vikao vya kheri sifa yake ni sifa ya mnafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na aya hii ndio itakuwa hitimisho ya maudhui yangu, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lahum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasuddun Wa hum mustakbirun. Watu wakiambiwa njoeni, kuna mambo ya kheri, kuna dua zinaendelea. Aya imetajwa ni Mtume awatakie maghfira watu, lakini kwenye dua pale tunamwomba Allah maghfira. Kwa hiyo chochote kile ambacho ni sababu ya sisi kukubaliwa maghfira yetu, hicho kinaingia kwenye hii aya. Watu hawa wakiambiwa njoeni kwenye hadhara za Mtume, njoeni, kuna masala ya kielimu, njoeni, kuna walinganiaji kutoka kwa Allah, njoeni, kuna mashekhe wamekuja, njoeni. Raaitahum yasuddun, watu hawa kwanza unawaona wanawazuia watu wengine. Sifa yao ya kwanza ipo, lawau ruusahum, wanavipondoa vichwa vyao na kuvikunja. Naye jambo gani hili, tunawekana tu. Hii ni sifa ya mnafiki. Kwanza tueleweni hivyo. Ukiwaambia mambo ya kheri alafu ukichukulia poa, shekhe jiangalie. Lawau ruusahum. Lakini kipengele cha pili, waraaitahum yasuddun, na utawaona wanaozuia watu wengine. Sikia, yule ana nini bana, mwenye atuchangisha hela tu pale kila siku, hamna kwenda bana, atajua na shughuli yake. Waraaitahum yasuddun, yeye haendi na anamzuia mwingine asiende. Lakini mwisho sifa yao mbaya, wa hum mustakbirun. Inazalikana jambo linaloitwa kibri. Sasa ikhwatal imani wal Islam, kwa haya niliyoyasema, nifunge kwa kusema tutahadharini sana vikao ambavyo havina maslahi na sisi duniani wala akhera. Tuvikimbilieni sana vikao ambavyo vina maslahi na sisi duniani na akhera. Alkamalu lillah wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kashafa bimawlidi khairil anami anna adh-dhalam wa sharrafa al-araba bi khairi khalqihi ala sa'iril umam wa fataha bimawlidihi abwaba as-sa'adati wallahu dhul fadli al-'azim. Ahmaduhu ja'alahu bi khairil khalaiqi khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa ashkuruhu adhhaba 'anna biittiba'i millatihi kulla dararin wa ba's wa atubu ilayhi wa astamiddu faydha fadlihi al-'azim wa ashhadu an la ilaha illa Allahul khaliqul qadir wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah al-muntakhab min atyabil anasir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dhawil qalbi salim. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'du, faya ayuha nnas, awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyina kama warada fi sahih al-athar. Thumma ma zala hadha an-nur yatanaqalu min al-aslab at-tayyibati ila al-arham al-athhar mahfudhan min safah al-jahiliyyati wa fi'luhum adh-dhamim. ولما أراد الله إبرازه إلى عالم الوجود والعيان جمع بين أبويه سيدي ولد عدنان، فكان خيارا من خيار عليه الصلاة والتسليم. وحملت به أمه في رجب ورأت في مدة الحمل صنع الله الجميل، وولدته ليلة 12 من ربيع الأول عام الفيل. فهتفت البشائر أن قد ولد المصطفى النبي الكريم.
وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة مكحولا بكحل العناية الربانية. وظهرت عند مولده خوارق عادات تظهر لمولده غيره من البرية، فكانت إرهاصا لنبوته ونشر دينه القويم. فعظموا حرمة هذا الشهر فهو ميعاد الإسعاد. وتصدقوا على إخوانكم الفقراء شكرا لله على هذا الميلاد، واتخذوا ليلة المولد عيدا فهي جديرة بالاحتفال والتعظيم. واتقوا الله وأدوا حق المصطفى ما استطعتم. يقول تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الحديث. خرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح من لدن آدم إلى أن ولدتني أبي وأمي، لم يصبني من سفاح الجاهلية، لم يصبني من سفاح الجاهلية شيء. اللهم اجعلنا باحتفال لميلاد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من الفائزين، وبالصلاة والسلام عليه من الآتين، وعلى حوضه يوم القيامة من الشاربين، وعلى شفاعته عند ربه من الداخلين، برحمتك يا أرحم الراحمين. إن أحسن ما رسخ في الضمائر وأحلى المقال لذوي العقول والبصائر كلام الله العزيز الغافر. سبحان الله. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين، وكو شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل.
فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.